Watu, amewaokoa ili watimize kusudi. Unaweza kuona yule mchungaji akajifunza kuona kwamba kusudi la Mungu likitaka kuharibika, akate tamaa, arudi nyumbani. Lakini kuna kanisa kubwa, Mungu amebariki watu mahali pale, kwa vile alivyosimama kuomba kwa ajili ya mji ule, watu wanafunguliwa, wanaokoka. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini kwa sababu ya watu waliosimama kwa ajili ya kufanikisha lile kusudi la Mungu, kusudi lolote ambalo Mungu anamuita mwinjilisti, mwalimu, mchungaji, akamweka popote pale, anasimama kwa kusudi lake Mungu, si kwa ajili yake. Unaweza pewe sifa, si kwa ajili yake. Kwa hiyo mtumishi yoyote ambaye ameitwa na Bwana anawekwa mahali, kuna kusudi la Mungu ambalo wote tunafika mahali tunafanya lile kusudi liweze kutimia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie tena jirani yako, umeitwa kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Mwambie utoaji wako kuanzia leo utimize kusudi la Mungu. Mwambie wewe ndiye Yusufu wa leo. Mwambie usipomshusha Yesu kwa wakati, kusudi la Mungu la kukaa siku 3 litaharibika. Mwambie tena kuna makusudi ya Mungu yako hapa. Mwambie wewe ndiye wa kutimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tumalizie Esta sura ya 4 mstari wa 14. Hebu anasoma Esta sura ya 4 mstari wa 14. Tumalizie huo mstari. Esta sura ya 4 mstari wa 14. Esta sura ya 4 mstari wa 14. Kitabu cha Esta, kutoka Esta unakuja Ayubu. Nyuma ya Ayubu utakuta Esta sura ya 4 mstari wa 14. Hebu tusome hapa. Biblia inasemaje?
Inasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa
Ndiyo. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu,
wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine,
ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine.
ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
Amen. Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Yatosha. Sio umefika mwisho? Umefika mwisho. Malizia.
Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuijia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Mhm. Amen. Na lakini ni nani ajuaye ya kuwa wewe Esta hawakuingia huu ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Maneno haya ni ya Mordekai, anamwambia Esta. Imeshatolewa hati ya kuuawa Wayahudi wote, imesainiwa tayari na fungu la pesa limeshatolewa, Wayahudi wote wauawe, na wale waua Wayahudi pesa zao tayari zimeshawekwa tayari. Watu wanasubiri pesa ili waweze kuwaua Wayahudi, na pesa ipo tayari na tarehe imepangwa, wanaisubiri tu tarehe, lakini mpaka tarehe imeshapangwa. Tarehe hii ndiyo tarehe ya kuwaua Wayahudi. Pesa tayari zimeshatolewa, zipo kwa wauaji. Watu wanashangilia kupata pesa kwa ajili ya kuwaua Wayahudi. Kwa hiyo wanasaka majumba ya Wayahudi yako wapi, maana wanatakiwa wauawe wote. Sasa hali ndiyo iko hivyo. Bwana Yesu asaidie sana. Biblia inatuambia Mordekai akamwendea Esta ambaye alikuwa ni malkia, yupo ni mke wa mfalme. Sasa kuna sheria, huwezi kuenda kwa mfalme mpaka kuite, sio kwenda kwenda. Ukienda bila kuitwa unauawa, sheria ilisema hivyo. Esta anajua hayo, lakini Mordekai anamwambia nenda kwa mfalme, huyu ni mume wako, kamwambie ndugu zangu wanauawa kwa sababu ya hila za watu, nenda kaseme. Esta kwake ni gumu, sheria naijua atakufa. Lakini Mordekai anamwambia neno la mwisho, anamwambia wewe ukinyamaza, unaweza pewe sifa hiyo. Esta sura ya 4 mstari wa 14. Hebu tusome wote maneno haya yakae kwenye fahamu zetu na mioyoni mwetu. Sema, kwa maana wewe ukinyamaza. Narudia tena, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada Na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Wewe Esta umekuwa malkia, upo kwenye jengo la kifalme. Kwa nini uko hapa? Yamkini umekuja kwenye jengo hili la ufalme, kwenye nafasi hii ya umalkia, ni kwa sababu ya wakati huu, ili utusaidie. Jomba yake anamwambia umekuja ili utusaidie kwa ajili ya wakati. Mungu hufanya jambo kwa wakati na kwa mtu maalum. Wewe ni mtu wa wakati huu. Hebu mwambie mwenzako, wewe ni mtu wa wakati huu. Mwambie umeokoka wakati huu. Mwambie kuna jambo Mungu anataka afanye wakati huu. Mwambie mtu wenyewe ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Esta anasema, anaambiwa wewe ukinyamaza, wewe Esta ukinyamaza, Mungu atatoa msaada kwa Wayahudi kwa njia nyingine. Hebu sema, mimi nikinyamaza, Mungu atafanya kwa njia nyingine. Lakini je, mimi nitakuwa salama? Sema. Haya, mpe mkono jirani yako. Mwambie wewe ukinyamaza, Mungu atafanya kwa njia nyingine. Lakini je, wewe utakuwa salama? Jibu naona linakuja kwamba hakuna mtu atakayebaki kuwa salama. Mimi nikinyamaza sitakuwa salama. Wewe ukinyamaza hutakuwa salama. Esta alisikia hili neno lilimuumiza sana, kwamba mimi nikinyamaza si shida kwa Mungu. Mungu hutafuta mtu mwingine. Mimi nikiacha kazi ya Bwana sio shida kwa Mungu. Mungu atainua mtu mwingine. Mimi nikiacha kuomba, Mungu atainua mtu mwingine. Nikiacha kushuhudia, nikiacha kufunga, nikiacha chochote kile ambacho Bwana anataka nikifanye, nikiacha, Mungu atainua mtu mwingine. Lakini je, mimi nitakuwa salama? Unaweza pewe sifa. Unakaa namwambia kabisa, lakini wewe utaangamia, ujue utaangamia. Mungu haishiwi njia za kuokoa watu wake. Wewe unajuaje Esta kuwepo kuwa malkia kwa majira haya, kuchaguliwa wewe katika mamisi wengi waliojitokeza warembo, wewe ndio ukaonekana mrembo kuliko wote. Wewe unadhania ni jambo gani la kawaida hilo? Mungu amekuweka hapo. Kuna warembo wengi walikuwepo Esta. Usifikiri wewe ndio ulikuwa mrembo zaidi, ni Mungu amekuweka kwa kusudi fulani. Kwa hiyo lazima uende kwa mfalme majira haya. Esta alipoenda kweli, Mungu akafanya Wayahudi wakaokolewa kupitia Esta. Bwana Yesu apewe sifa. Shangilie Bwana kwa makofi. Wayahudi wakaokolewa kupitia Esta kwa sababu aliwekwa mahali pale majira yale kwa kusudi maalum. Kwa hiyo ufahamu si kwamba unaishi ukiamka utafune bagia, vitumbua, maandazi, mihogo, viazi. Sasa hii fungu shilingi 1000 bugia bugia viazi? Hapana. Mwambie mwenzako hujabaki kwa ajili ya kubugia viazi. Mwambie hivyo. Mwambie hujabaki kwa ajili ya kubugia viazi. Mwambie hujabaki kwa ajili ya chips mayai. Hujabaki kwa ajili ya kunywa koka. Umebaki kwa ajili ya kusudi. Ndio maana Mungu amekuacha. Kuna kusudi, lazima ujue kuna kusudi, na wewe ukinyamaza, Mungu atainua watu wengine. Mimi ninaposikia hili neno, Mungu atainua watu wengine, nafika mahali nasema Bwana, mimi nitakuwa wapi sasa? Bwana Yesu apewe sifa. Fahamu, kabla ya Esta kulikuwa na malkia mwingine anaitwa Vashti. Vashti alikuwa mzuri kuliko Esta. Ukisoma Biblia utaona Vashti alikuwa ni mzuri kiasi kwamba mfalme kukiwa na sherehe, ili awaburudishe watu kwenye ile sherehe au mkutano, huwa anaita mke wake, njoo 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 watu wakuone. Yaani ukimwona Vashti mke wa mfalme Asuero, yaani unaona kama umeona kiburudani fulani, yaani kitu kizuri machoni pako. Ilikuwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Mungu, wewe kama umeolewa au umeoa, kama umeoa, mwambie hivi, mwambie mwenzako aliyeoa, kama umekaa naye jirani, kama hapo Charles umekaa na mwenzako aliyeoa, mwambie mke wako, wakija wageni muite watu wamuone. Na wewe kijana ukaoe mwanamke hivyo, mke wako naye umuite Yaani iwe watu wakija nyumbani unawapa burudani fulani, njoo mama, njoo mke wangu, wakimuona yani wamesikia burudani fulani. Ilikuwa hivyo. Basi akaitwa basi. Alipoitwa, alipelekea ujumbe wa kuitwa, mfalme anakuita. Huyu alikuwa anatawala dunia mzima, Ahasuero. Viongozi wa dunia mzima amewakusanya, wako pale kwenye karamu siku 7, wanakula na kunywa, anawapongeza maana wanakusanya kodi vizuri, wanamletea kwake vizuri kodi, mambo yanaenda vizuri, ufalme wake unaimarika. Ngoja niwafanyie karamu, niwapongeze. Amewapongeza siku 7, ni kula na kunywa, kufurahi tu pale mbele ya mfalme kwenye ikulu. Mwishoni mwa karamu ile na furaha, akasema sasa niwape furaha ya mwisho, furaha ya mwisho atakayeshangilia, nimlete mke wangu anaitwa Vashti. Ukimuona huyu mwanamke, yaani kaumbika. Mwambie mwenzako, unajua kuumbika? Yaani kaumbika. Mfalme akatuma watu wakasema nenda, wameenda kule, mfalme anakuita. Hili ndio tukio la mwisho kwenye karamu yako, amalizie kwa kukuona wewe. Yaani ubwabwa wamekula, nyama wamekula, kila kitu, filigisi wametafuna, kila kitu. Sasa cha mwisho ni wewe kuonekana. Vashti anaambia mimi siwezi kuja, mimi sio wa kunifanya fanya kama mdoli. Mimi sasa hivi sina muda wa kuja huko. Analinga kwa ule uzuri wake, analinga. Wamebembeleza watu na kubembeleza. Vashti anakataa kata kata, sitaki kuja mimi huko. Watu wamekaa wanasubiri, na mfalme amewaambia sasa ni zamu ya mwisho kumuona mke wangu, ndio kitu cha mwisho, nataka niwaonyeshe mke wangu. Watu wamekaa macho wametoa, wanatamani waone mke wa mfalme Ahasuero. Vashti amegoma kata kata, hataki kufika. Mfalme akaambiwa huku kuchelewa unakuona. Vashti amegoma, tumembembeleza na kumbembeleza. Wataalamu wa kubembeleza wameshindwa. Vashti amegoma. Mfalme akasema sasa inakuwaje aibu hii? Watu wakamshauri huyu hata kama ni mzuri lakini mtoto hafai kuwepo ikulu. Mfalme akasema ni kweli, mtu wa namna hii hafai. Wakamwambia basi njoo, wakamvua taji, wakamtoa micheni ya dhahabu, wakamtoa vikuku, wakamtoa. Akamwambia wewe ni mwanamke tu wa kawaida, nenda huko uraiani, hufai kukaa hapa ikulu. Ndio wakatafuta mamisi sasa, wakaambiwa njoo, achaguliwe ambaye anafaa kukaa ikulu. Ndipo alipoibuka Myahudi mmoja, binti wa Kiyahudi anaitwa Esta. Hapo akaonekana anafaa. Yule aliyekuwa mrembo kuliko wote hakufaa. Kwa nini Vashti hakufaa? Kwa nini Vashti alifukuzwa? Ni kwa sababu moja tu, kusudi lile ambalo mfalme alitamani alifanya hakulifanya, akanyang'anywa nafasi. Ndipo alipoambiwa Esta kwamba Esta, usizanie kama utapona wewe, ukinyamaza Mungu atatafuta na mtu mwingine. Kwani ulikuwa wewe? Si mbona Vashti ametoka? Mbona wengine waliachwa? Wewe ni mtu kama wa kawaida, sio wa kawaida, upo kwa ajili ya kusudi fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako, wewe ukinyamaza kufagia kanisani, Mungu atainua mtu mwingine. Mwambie wewe ukinyamaza kuomba, Mungu atainua mtu mwingine. Mwambie wewe ukinyamaza kuimba kwaya, watakuja kina Mai na kuimba. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukinyamaza, Mungu atainua mtu mwingine. Hamna mtu anayeweza kumkomoa Mungu. Mimi siwezi kumkomoa Mungu, hayupo. Lakini Mungu yeye huinua yoyote yule, kwani hata kunguru Mungu, kwani kunguru si anao? Kunguru naye si watumishi wake. Ukijidai mimi ni mchungaji, mimi ni nani, mimi ni mwinjilisti, hata kunguru Mungu hutuma na wakafanya vizuri. Mungu hutuma hata samaki na wakafanya vizuri. Mungu hutumia hata punda wakafanya vizuri. Mungu hutumia chochote kile na wakafanya vizuri. Kunguru ni mlafi, lakini kunguru hakula mnofu wa nyama. Alipeleka kwa Elia kwa uaminifu sana, kwa sababu ametumwa na Mungu. Kunguru alifanya kwa uaminifu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo tuone kwamba Mungu ana kusudi. Sasa tufike mahali tuone wewe lazima ufanane na Yusufu wa Arimathaya. Alitoa kaburi lake ili kutimiza maandiko, na Yusufu alikuwa hajui anachokifanya. Roho wa Mungu alikuwa amemuongoza, alikuwa anasikia msukumo wa ndani. Baadaye ndio anakuja kuelewa Yesu angezikwa saa 1 usiku, siku 3 isingekuwafika.
Angeendelea kukaa tena ili itimie siku 3, ingekuwa siku ya nne. Hiyo ilikuwa feki, maandiko yamesigana. Kuna vitu Mungu amekutuma wewe ili utimize kusudi la Bwana, ili watu waokoke, ili watu wamjue Mungu. Mungu anataka wewe utumike kama kusudi la Mungu la watu kupona magonjwa, watu kufunguliwa. Vile unapodumu kwenye maombi, unaomba wagonjwa kwa uzito, kwa mzigo, unatimiza kusudi la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuponywa, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mungu amesema hivyo kinywa cha nabii Isaya, lakini lazima wawepo watu waliosimama kuomba wagonjwa wapone, kuweka mikono wagonjwa wapone. Yesu akasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa kama hakuna watu walioweka mikono, ina maana kusudi la Mungu la wagonjwa kupata afya halitatimia. Wa kuweka mikono si malaika wala si ndege. Mungu ameachia mamlaka hiyo kwako wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu usimame sasa. Utoaji wa kutimiza kusudi. Bwana anataka kutimiza kusudi, ulitimize kusudi lake. Ndiyo maana amekuweka. Hata mimi sijui ni eneo gani, lakini Mungu aliyekuokoa anajua. Nataka nikwambie wewe umekuwepo wakati huu kwa kusudi maalum. Wewe ni mtu maalum, wewe ni mtu wa kipekee. Mungu anataka kufanya kupitia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka kupitia wewe ajitukuze, afanye mambo makubwa. Ni majira ambayo kila mmoja lazima atamani kutimiza kusudi. Hebu mtafakari huyu Yusufu. Funika macho yako pale ulipo, ukiwa umefunika macho yako, funika kwa kutafakari. Tafakari Yusufu, kaburi ni jipya.